Sweetest gift of His love. There's nothing I have
The tough time for me to worship my God. And when I reached in Form 3, I decided to be baptized. At the time I was baptized, back at home, my father totally refused for me to worship on Saturday. Therefore, on Saturday, after being baptized from Form 3 to Form 4, in the time where I had to work on Sabbath, regardless what, but I had to work on Sabbath day. Therefore, after finishing my Form 4, I told my father, now my father, I think I'm grown enough that I have to decide who to worship and which day to worship. On that day, my father did not talk anything. But after finishing my Form 4 onward, is where I started worshiping on the Sabbath day. What do you say?
Wa miungu.
Kwa maana fadhili zako ni za milele.
Mshukuruni Bwana wa mabwana.
Kwa maana fadhili zako ni za milele.
Yeye peke yake afanya maajabu.
Kwa maana fadhili zako ni za milele.
Yeye alifanya mbingu kwa ufahamu zake.
Kwa maana fadhili
Their predators and sleeping. They live solitary life and travel from tree to tree using their canopy veins. Why are sloths slow? Sloths, they have an extreme low metabolic rate, which means that they move at a little. So they have a speed of 0.003 miles per hour. This means that they move at 41 yards, which equals to 50 meters per day.
Praise to His name, what a Savior, praise Him without trembling. Why do I sing about Jesus? Jesus is my Lord, is my Savior and my friend. Why is He precious to me? Jesus came for me, died for me, set me free. Only a glimpse of His goodness, that was sufficient for me. Only one look at the Savior, that was my spirit.
Anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Jina la Bwana lihimidiwe. Mchana huu wa leo ninatoa wito kwa Lamiriam, kwa familia nzima ya Lamiriam, ya kwamba tulinde tumaini letu kwa Bwana kwa wivu wa hali zote, pasipo kukubali kitu chochote kiondoe tumaini letu kwa Bwana, kwa sababu Bwana anasema wanaomtumaini ni kama mlima wa Sayuni ambao hautatikisika, unakaa milele, unakaa mlima Sayuni unadumu kukaa milele, sio kwa sababu wenyewe ni wa milele, la hasha, isipokuwa kwa sababu yeye aliye wa milele anaufanya kukaa milele. Na hivyo wote wanaomtumaini Bwana, wote wanaosimama na Bwana, wote wanaomruhusu Bwana atawale katika maisha yao wanadumu milele. Hatudumu milele kwa maisha ya kwamba tunaishi tu, tutakufa wakati wa kufa, lakini ninazungumza habari za kufanikiwa, mafanikio